Okay. Karibu sana mwana Forex Business Industry katika hii channel yetu ya inayodili na mambo ya Forex, na nadhani utakuwa ni memba wetu wa siku zote. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza wewe ndo unafika hapa, basi nitaomba ufanye kitu kimoja ili uweze kufaidika zaidi na hii channel. Ina mambo mengi ambayo tunayafundisha ambayo yanahusiana na biashara hii ya forex, ambayo saizi ni moja ya biashara kubwa sana ulimwenguni. Watu wanajiulizaga ilianza lini, ikaanza kufahamika lini. Hiyo historia nitakuja kuiweka siku moja, lakini kwa kudokeza tu kwamba rasmi ilianza kwa kunani sana, ilikuwa 1973 ndio ilianza sana kukolea katika ulimwengu huu. Watu walianza kuijua zaidi zaidi katika huo mwaka, ingawa ilianza katika miaka ya 1945 huko ilianza kuna nani, ilianza kama barter trade ilivyokuwa ina watu wa history nadhani wananielewa vizuri, lakini ilianza kukolea katika miaka ya 1973 ulimwenguni, ndio ikaanza kuenea zaidi kwenda huko. Na miaka kenda huko wazee wetu walianza kuitumia hii, lakini ilikuwa more abroad kuliko hizi nchi za Afrika. Afrika ilianza kusikika katika miaka ya 90 huko ndio ikaanza kuenea zaidi. Sasa baada ya kusikia hayo, naomba ufanye kitu kimoja tu. Nitaweka historia, nitaweka namna gani unaweza uka join kama wewe ndo mara ya kwanza una join, lakini kwa wale ambao tayari mmesha join, leo nataka niwape swali, niwaachie swali katika huu ukurasa wetu au katika hii channel yetu, na majibu yako nitataka yawe kwenye hiyo comment section, uweze kuweka kwenye comment majibu yako, alafu nitayapitia na nitayajibu, au kama utakuwa na swali tena zaidi unaweza ukaweka kwenye comment na mimi nitayapitia hayo maswali au majibu ambayo utakuwa umeweka baada ya kukuachia hili swali. Ukiangalia hii tunasema ni kiwi dollar, au sometimes watu wanapenda kuita ni NZDUSD, na time frame yetu ni weekly time frame, ni weekly time frame. Sasa ukiangalia kwamba hii market ina key level mbili, na market ya namna hii mara nyingi huwa inaacha watu mdomo wazi na huwa inawatandika kweli kweli. Usipokuwa makini na usipojua ni nini ambacho unakifanya, basi kuna muda ambao utafika utajikuta kwamba unafanya vitu ambavyo ni vya ajabu kweli kweli, kama hujajua ni kitu gani unachokifanya. Ndio maana tunahimiza watu wajue kwamba unachokifanya unatumia strategy ya namna gani. Je, umecombine na vitu gani? Manake lazima uwe na price action. Katika price action uongeze kitu kingine ambacho kinakuwa kinakuwezesha kwamba unakoenda au market inakoenda ni sehemu gani na kwa nini. Sasa hapa angalia, hapa ndo swali langu lilipo. Hapa tuna key level mbili. Kuna key level moja ambayo ni hii tunasema ni horizontal market inafika katika mazingira haya hapa. Je, ni kitu ambacho nataka uniambie ni kwamba je, market itahiti hii, baada ya kuhiti hii, je, itafika hapa au itaenda itapitiliza mpaka hapa? Na kama itapitiliza mpaka hapo, unipe jibu ni kwa nini. Yaani mimi shida yangu nataka uniambie ndugu mtazamaji wa hii channel ambaye unafuatilia hii channel, naomba uniambie kwamba je, hii market itafika katika haya mazingira au itafika katika mazingira haya hapa? Na kama unajua itafika katika haya mazingira ni kwa nini? Na kama itafika katika haya mazingira haya hapa ni kwa nini? Na je, au itahiti both zones na ni kwa nini? Naomba unipe mtazamo wako hapo, alafu baada ya hapo tutapata majibu na tutawasaidia watu wengi ambao wanakuwa labda wanakuwa hawaelewi juu ya hii market ni nini ambacho kitafanyika hapa. Kwa hiyo sasa kama umenielewa swali langu linahusu nini, ueleze tu kwa nini, na ukishaeleza kwa nini basi tutakuja na suluhisho baadaye kujua ni kwa nini hicho kitu kinafanyika hapo. Sasa baada ya hapo, baada ya hilo jambo, nimekwambia tu ndugu rafiki jamaa, naomba usubscribe, usikose na kuwashare kwa watu wengine waliopo Katika mazingira yako unayoishi, wapate kufaidika na hii biashara, kwa sababu biashara nyingine ambazo tunasema ni manual trade, hizo zinazofanyika za kuuza vitu, unauza nguo, unauza kila kitu, zimekuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo watu online ndio wanaweka mizizi, wanajiwekeza katika hizi biashara za online, lakini zinahitaji elimu. Na kwa wale watu ambao huwa wananitafuta na hawanipati, basi namba zangu ni 07666677 na 97 mwisho. Kwa hiyo hapo unaweza ukanipata WhatsApp, Telegram au kwenye call za kawaida. Nikutakie siku njema na nikutakie wiki yenye mafanikio. Unapoweza kuamka uamke ukiwa salama.